Bohari Kuu ya Dawa nchini imekuwa ya kwanza kufanya majaribio ya manunuzi ya dawa kwa wateja wake kupitia mtandao baada ya kufanyika kwa marekebisho ya sheria ya kudhibiti manunuzi ya umma ya mwaka 2017 2018. Mkurugenzi mtendaji wa Bohari ya Dawa Laurean Rugambwa amesema changamoto za upatikanaji wa dawa ilikuwa ni kutumia muda mrefu kufanya mchakato wa manunuzi wa dawa, hivyo kutokana na mfumo huo mpya dawa zitakuwa zinapatikana kirahisi nchini.
Bohari ya Dawa MSD ni taasisi ambayo inanunua dawa kwa ajili ya Watanzania. Karibu asilimia 85 ya Watanzania wanategemea dawa za umma, vituo vya umma, kwa maana dawa zinazotoka kwenye bohari ya dawa. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumekuja kupata mafunzo na mazungumzo na majadiliano juu ya ununuzi, sheria hii ya manunuzi ya umma ambayo imebadilishwa mwaka jana, na sisi kama taasisi inayonunua dawa, sisi zaidi tunataka tuzungumze kwa sababu kuna ununuzi wa dawa tunataka uwe tofauti kidogo na manunuzi ya vitu vingine, kwa sababu ununuzi wa dawa una haraka kidogo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TanTrade na waziri wa zamani wa kilimo Mhandisi Christopher Chiza amesema kupitia marekebisho hayo ya sheria ya ununuzi itaweza kuongeza thamani ya fedha nchini, ikiwa ni pamoja na kudhibiti ulaji mkubwa wa fedha uliokuwepo kipindi cha nyuma.
Kwa kweli ni muda mwafaka, na kama alivyosema mgeni rasmi, wengi walidhani sheria hii haina maana. Ukweli ni kwamba sheria hii ina maana, isipokuwa inahitaji marekebisho, inahitaji mambo fulani kusimamiwa. Mengine sio kurekebisha, mengine ni kusimamiwa inavyotakiwa.
Naye mtendaji mkuu wa udhibiti wa manunuzi nchini Shirima Lawrence amesema kupitia marekebisho ya manunuzi nchini yatasaidia kuleta usawa, haki na uwazi na uwajibikaji kote kwa taasisi za umma na taasisi binafsi.